Madaktari na wauguzi wanaofanya kazi kwenye hospitali za nchi kama Kenya wanaendelea kutaabika kuwatibu wagonjwa kutokana na kwamba serikali haijawekeza katika chanjo. Akizungumza na shirika la habari la AP, Dr. Ahmed Kalebi, mtaalamu huru wa utafiti wa magonjwa aliyeanzisha taasisi ya utafiti wa sayansi ya Lancet ya Kenya, anasema wakati umefika kwa nchi za Africa kujitegemea badala ya kuyalaumu mataifa ya Ulaya yanayolinda maslahi ya wananchi wao.
It's only two countries in the whole of Africa that have capacity to produce vaccines. That is South Africa and Senegal.
Ni nchi mbili pekee katika bara zima la Africa zenye uwezo wa kutengeneza chanjo, nazo ni Africa Kusini na Senegal.
You find countries like Kenya and Egypt, they do have the technical capacity, but they never really invested in it.
Unakuta nchi kama Kenya na Misri zina uwezo wa kiufundi, lakini kwa hakika hazijawekeza kwenye jambo hilo.
Most of the countries don't have. I think this is a wake-up call. And you really can't fault countries that
Nchi nyinginezo hazina uwezo wa kiufundi.
Kalebi anaamini kuna haja ya dharura ya kupata chanjo ili kuwachanja watu wote duniani na kuweka kiwango cha uambukizaji kwa chini ya 5%. Anasema haitakuwa na maana yoyote kwa mataifa tajiri kuwapa chanjo watu wao na idadi kubwa ya watu duniani kutopata chanjo, kwani wanaweza kuambukiza waliochanjwa kwa vile watu wanaanza kusafiri katika sehemu mbalimbali za dunia. Nchi nyingi za Africa zinaendelea kukabiliwa na upungufu mkubwa wa chanjo na hospitali kama huko Kenya zinashuhudia vifo vingi zaidi kutokana na ugonjwa wa COVID-19. James Nderitu mwenye umri wa miaka 58, mtengenezaji viatu mjini Nairobi, anapokea dozi yake ya kwanza ya dawa ya AstraZeneca na anaamini ikiwa mambo yangelikuwa yanakwenda kama yalivyohitajika, angelikuwa anapokea dozi yake ya pili hivi sasa.
Kulingana na mimi naona nimechelewa, kwa maana ningekuwa nachukua ya pili badala ya moja. Kwa hivyo ningeomba nchi za Ulaya ambao wana hii chanjo watusaidie nayo, badala ya kuanza watoto waache ubinafsi, watusaidie sisi Africa ili tupate kuchanjiwa.
Mkurugenzi wa kanda ya Africa wa shirika la afya duniani Matshidiso Moeti hivi karibuni alikosoa mataifa tajiri ya Ulaya kwa kuhodhi chanjo badala ya kuzigawa kwa usawa. Lakini Kalebi anasema haitoshi tu kuzilaumu nchi za magharibi kwa matatizo ya nchi za Africa kutokana na ukosefu wa chanjo.
In a country like Kenya, I think we just don't have our priorities right.
Katika nchi kama Kenya, nadhani hatujaweka vipaumbele vyetu namna inavyostahiki, kwa sababu unakuta mara nyingi tunamwaga fedha nyingi katika siasa na mambo mengine, lakini upande wa afya tunasubiri misaada.
Because you find that a lot of the time, money will be poured into politics, money will be poured into other things, but health, we are waiting for donations. For health, we are waiting, I don't know, for, multilateral.
Kuna karibu watu milioni 7.3 walioambukizwa na virusi vya korona barani Africa na zaidi ya 186,000 wamefariki kulingana na takwimu rasmi. Wakati huo huo, taasisi za afya zinahangaika huko Kenya kupata gesi ya oxygen kwa ajili ya wagonjwa. Abdu Shakur Abud, Sauti America.